Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ya pamoja na mwanadada LINAH. Juma Lokole bwana ni mmoja kati ya mtu ambaye kiukweli hili penzi la LINAH pamoja na huyu jamaa ambaye anajiita nani huyu jamaa mpenzi wake na LINAH huyu? Anajiita Hosea Cobra. LINAH bwana, huyu jamaa anampenda sana, wanapendana sana na ni watu ambao kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba wanakula bata sana. LINAH kiukweli anakula bata sana na huyu jamaa wake kwenye mayachi, kwenye manini. Sasa hivi LINAH anakuwa anahangaika sana kule, anakuwa anatembea sana kule, na anasema kwamba my best friend Hosea Cobra, si unajua anavyokukubali mnyamwezi wangu. Anamuita my best friend, anasema si unajua anavyokukubali mshikaji wangu. Unaona bwana, huyu hapa akaja akasema kwamba Hosea Cobra akaja akamjibu LINAH kwa kumwambia kwamba thank you my best friend. Anasema kwamba you are so beautiful. LINAH akaja akamjibu kwa kuweka emoji ya love na kuweka emoji ya kuziba macho na ka emoji kaua. Huyu akaja akasema ware twaruka. LINAH akasema pri. Huyu hapa anajiita Miss Nadish akaja akasema kwamba baba na mama you look so beautiful. LINAH akaja akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema dada toa tu huo wimbo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba heti wanasema au basi jamani domo litaniponza mimi. Kwa sababu kwamba jamani, mwanamume aliyeko serious aje DM tu ajenge, maana wanasema nina laana za ukoo za kutolewa. Huyu akaja akasema kwamba your best friend, alafu akacheka. Huyu akaja akasema kwamba he jamani, huyu si ndo alikuwa anamsema kwa Mange Kimambi, ni yeye. Akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba majirani, kwa sababu kwamba Juma njoo huku uone, akatagiwa pale Juma Lokole. So baada ya kutagiwa Juma Lokole, huyu mwingine akaja akasema enjoy mama, sababu ndo furaha yako LINAH. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Ndo kama mtoto wako haongezeki uzito au hapendi kula basi okay. Kwa sababu kwamba angalieni kwa makini hii picha, niambieni nimegundua nini. Mimi kama naona dada yangu tayari matiti yake ni ndara kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anatoa masaa 48 mje okay. Huyu mwingine akasemaje huyu? Mimi nilikuwa napita tu natafuta wateja wa kushona nguo nikakutana na hii picha. By the way umependeza sana. Umependeza sana LINAH. Juma Lokole bwana amekuja kuposti hiyo picha pia, alafu nakuja na kufunguka hapa kitu ambapo anasema kwamba akafyonza, alafu akasema penzi hili silipendi kama nini, na hawajakoseana na hawajanikosea chochote. Anasema hawaendani kabisa. Juma Lokole anasema LINAH pamoja na huyu jamaa yake Hosea Cobra hawaendani kabisa, hawaendani kabisa. Na kigezo kikubwa ambacho Juma Lokole anakizungumza ni kwamba hawaendani kwa sababu ya vimo vyao. Yaani LINAH ni mfupi sana ukilinganisha na Hosea. LINAH ni mfupi, ni mfupi, ni mfupi sana ukilinganisha na Hosea. Hosea yeye bwana anaonekana ni mrefu, mrefu ile mbaya, lakini amedate na mwanamke ambaye ni mfupi sana. Lakini wanawake wengi pia waliweza kusema kwamba hiyo ndio inatakiwa. Hiyo ndio inatakiwa kwa sababu mwanaume ukiwa mfupi alafu mwanamke wako akawa mrefu, hiyo inakuwaje sasa? Hiyo inakuwa haipendezi. Lakini kama mwanaume akiwa mrefu mwanamke akiwa mfupi, basi hiyo ndio inakaa poa. So Juma Lokole anasema kwamba hata kubusiana hawa jamaa inawawia ngumu kwa sababu ya urefu wa mshikaji. Yao mwingine akaja akasema kwamba au mwingine anasema kwamba sasa kinachokutuma kuposti ni nini? Najua mmebonga na LINAH umpe kiki, na hii kiki sisi tumeikataa. Kwamba bwana Juma Lokole wameshaanza kustukia kwamba inawezekana wamebonga na LINAH aweze kumpa kiki, lakini kiki watu wanaikataa na kusema sio. Yao mwingine akaja akasema kwamba hawaendani kabisa. Mwingine sasa kwamba unatamani ungekuwa wewe LINAH una lolote. Kwamba haya bwana.
Mwingine anasema kwamba uzandiki tu na unafiki Juma Lokole, utakufa mapema. Umbea kazi kweli kweli. Oh, naanza kuombewa na laana. Anasema kwamba huo ni unafiki na uzandiki, utakufa mapema. Kwa sababu kwamba oh, maana hapo kwanza nicheke jamani. Kwa sababu kwamba kipendacho roho hula hata nyama mbichi. Kwamba bwana kipendacho roho hula nyama mbichi. Kwa sababu kwamba watu wapendane wao, alafu wewe useme eti hawaendani, una wazimu. Halo, in Eliza's voice. Kwa sababu kwamba yani wewe utaenda mbinguni umechoka sana. Kwa sababu kwamba hiki kibibi lini kimekuwa cheupe hivyo jamani. Kwa sababu kwamba huna akili wewe mpaka LINAH, mpaka na LINAH, sababu hapo mmeongea mpeane kiki, maana huyo LINAH kapotea kama mfu. Ongea sasa kwamba yani mtu analipia tangazo la kumdisi ili aende mjini. Da, LINAH bora ununue cherehani ndo umefikia huko aisee. Umeingia sasa kwamba yani Tanzania ni star bwana, aliyebaki na ngozi halisi ni Aunty Ezekiel tu. Kwa sababu kwamba ulitakaje pumbavu wewe, una wivu umekujaa kweli kweli Juma Lokole. Kwa sababu kwamba tunajua unamtaka huyo kaka. Haya bwana, wewe sasa kwamba kama hulipendi hilo penzi basi jinyonge. Kwa sababu kwamba wewe naye mnafiki tu, kinachokuuma nini sasa hapo? Pumbavu wewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kama Diamond na Zuchu walivyoendana. Kama Diamond na Zuchu walivyoendana. Kwa Diamond na penyewe bwana kuna ukakasi, kuna watu ambao wanasema kwamba Diamond na Zuchu hawaendani, eti Diamond anamzidi uzuri Zuchu. Jamani, watu wanadharau sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba asimtoe hiyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba utakufa mapema Juma Lokole. Huyu mwingine sasa kwamba wewe utakuwa na lako jambo wewe. Wanaendana tena vizuri tu. Kwa sababu kwamba na mashaka na Juma Lokole kabisa. Utasemaje kwa mwanamke huyo kama mke mwenza wakati wewe ni mwanaume? Huyu mwingine akaja akasema kwamba huo ni wivu tu, unamtaka bwana mwenzio. Bwana, weka comment yako hapo chini, zita pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.